E bwana, moja kati ya habari ambazo tumepatiwa bwana ni kuhusiana na kapo ya NANDY na BILL NAS. Bwana, kapo ya NANDY na BILL NAS bwana imeibua mazito kweli kweli huko mtandaoni kutokana na kwamba unaambiwa kwamba katika show ya chuo kwa chuo, hizi ni show za BILL NAS ambazo amezianzisha, lakini NANDY akiwa kama mkewe ameamua kumpatia support. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho tumekiona bwana, watu wengi sana wameperform. BILL NAS mwenyewe amekuja na ubunifu wa hali ya juu, alikuja na kijukwaa ambacho kipo kama cage ambalo alikuwa ameninginizwa humo ndani, kama the way ambavyo show mojawapo ya Michael Jackson alishawahi kufanyaga miaka hiyo iliyopita. Lakini ukiachana na hilo, BILL NAS alionekana akiwa amevaa sketi. Bwana Nenga alikuwa amevaa sketi, moja kati ya vitu ambavyo hatujawahi kumuona Nenga akiwa amefanya, lakini this time around tunamuona BILL NAS akiwa amevaa sketi. Umeona bwana. Kwa hiyo ni moja pia ya habari ambazo zimemake headline katika show ya BILL NAS ya chuo kwa chuo. Kitu kingine ambacho kimemake headline ni kwamba Pateni alipata nafasi ya kuperform, na unafahamu kabisa kwamba kumekuwa na controversy kumhusu Pateni, lakini naye pia kuonekana katika jukwaa la chuo kwa chuo ni moja kati ya vitu ambavyo viliwafurahisha watu wengi sana ambao walikuwepo pale. Ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho kimemake headline bwana ni kwamba BILL NAS alionekana alimpandisha Dogo Rema, na hii sio tu kwamba ni BILL NAS alimpandisha Dogo Rema tu out of nowhere, ni kwamba wenyewe wanachuo walikuwa wanamtaka Dogo Rema ambaye ni msanii wa Doto Magari apande pale jukwaani. Umeona bwana. Kwa hiyo mashabiki wa chuo walikuwepo pale na wakaanza kushauti tunamtaka Dogo Rema, tunamtaka Dogo Rema, na at the end of the day ni kwamba mambo yakawa hivyo hivyo kama the way wenyewe walivyokuwa wanataka. Dogo Rema akapanda jukwaani na ilikuwa ni shangwe la hali ya juu. Kwa hiyo NANDY wakati ana perform akampandisha pia Dogo Rema aweze kuperform. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli viliwafurahisha watu wengi sana, hususan wanafunzi ambao walikuwa wamejitokeza katika show hiyo. Lakini NANDY mwenyewe pia alifanya show moja kali mno. Katika vitu ambavyo sasa hivi tumeanza kuvinotice ni kwamba bibie NANDY ana uwezo mkubwa sana wa kuperform. Umeona bwana eh? Lakini pia D-Voice naye pia alikuwa on stage, mzee wa Bwax alikuwa on stage, Dogo Rema mwenyewe pia aliibuka stejini kwa ajili ya kukiwasha. Yeah. So ukiachana na hayo yote ni kwamba kitu kingine ambacho kimemake headline bwana ni kwamba BILL NAS alivyokuwa na perform alimuita moja kati ya wadada ambao walikuwepo katika show hiyo, mwanadada wa chuo pale alikuwepo, alipanda jukwaani, alipandishwa na BILL NAS, na BILL NAS bwana akaanza kumbambia yule mrembo, jambo ambalo liliibua controversy, na mpaka sasa hivi hapa inasemekana kwamba ndoa au mahusiano ya BILL NAS na NANDY kidogo ameingiwa warakini kutokana na hicho kitu ambacho kilikuwa kimetokea pale on stage baada ya kuonekana Nenga BILL NAS akiwa anabambia mwanamke mwingine wa chuoni pale mbele ya mkewe. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimeibua mazito, na ukizingatia Mbosso naye pia alikuwepo pale. Umeona bwana eh? Kwa hiyo BILL NAS alikuwa anabambia mbele ya Mbosso, mbele ya wanachuo wote na mbele ya mkewe. Na muda wote huo ni kwamba NANDY mwenyewe alikuwepo pale pembeni na alionyesha wazi kabisa kama vile hakupendezwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kumuhusu mumewe akiwa anabambia yule mwanafunzi. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa nataka nikusomee baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hii habari. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Mbosso amemponza BILL NAS. Ona sasa mama ana wivu kweli kweli, amesusa, ameondoka. Whozu hii kesi ni ya kwenu, mkamrudishe NANDY. Kwa nini mmempakazia hii shida? Baba Naya yupo kazini, mama mtu amekasirika sasa. Hii kazi kweli ni ngumu. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya. Kwa mtu asoko bwana NANDY kiukweli ana wivu tena kupitiliza. Of course huyu ni Mpare bwana, NANDY huyu ni Mpare na Wapare huaga wako hivyo, wana wivu kupitiliza. Kwa hiyo huenda watu wakachukulia kama vile masihara, lakini NANDY akawa amemind for real. Umeona bwana? Huyu hapa mwingine Mashalavu amekuja hapa amecomment anasema bwana da, bwana mbona msanii amemind wakati mumewe pale yuko kazini. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli NANDY apunguze wivu. Kwanza kabisa yeye mwenyewe anaongoza kucheka na mashabiki kwenye jukwaa kuliko hata mumewe. Hii ni kweli, na kama unakumbuka vizuri hata NANDY mwenyewe anakuwaga na ukaribu kupitiliza na Alikiba. Nadhani hicho ni kitu ambacho kila mtu anafahamu kwamba NANDY ana ukaribu wa hali ya juu na Alikiba. Sasa inakuwaje yeye anakuja kumind swala la swala zima la mumewe kuonekana anambambia mwanafunzi. Nandy yeye kwenye mavideo yake huaga tunamuona bwana, mara nyingi sana huaga anaongoza, tunaweza kusema hivyo kwamba anaongoza kucheza cheza, kucheka cheka na wakina Kiba na nini, lakini Billnass huaga anakaa kimya. Sasa vipi kwa upande wake yeye anaonyesha kwamba amechukia. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba hapa kuna mdau mwingine hapa amekuja na yeye pia amecomment hapa, ameandika kwamba Nandy kiukweli hapa inaonyesha wazi kabisa amekasirika. Hii imemuuma. Haya, peji nyingine hii hapa amesema kwamba bwana macho yamemtoka Nandy kumuona Billnass akiwa anacheza na mwanafunzi wa chuo. Haya, mambo hayo. Haya, ukiachana na huyo pia vile vile hapa Karima Story naye pia amesema kwamba bwana mama yangu leo kutalalika kweli, maana Nandy amesusa, hajapenda kabisa kumuona mume wake Billnass anambambia huyu mdada kwenye show yake hapo. Show ikiisha Billnass sidhani kama ataruhusiwa kuingia ndani, atafungiwa mlango nje. Huyo ni Kari ameandika hivyo. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia hapa kuna mdau mwingine hapa amekuja ameamua azungumze kabisa waziwazi hili swala. Hebu msikilize hapa.
Kesi ishakuwa ngumu. Bana guys, kesi ishakuwa ngumu. Billnass kabambia, Nandy kakasirika, Billnass kashuka. Bana guys, kesi ishakuwa ngumu. Billnass kabambia, Nandy kakasirika.
Yeah, so huyu amekuja kuelezea kwamba kesi imeisha kuwa ngumu wakati Billnass anabambia pale on stage, Nandy amechukia na akaondoka. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya comment pia ambazo zimejitokeza kutoka kwa wadau wa TikTok pia, maana hii ni habari ambayo imetrend sio tu Instagram, ni kwamba mpaka TikTok napo pia imemake headline. Haya, kuna mtu anasema bwana shabiki always huongoza na amesema kwamba shabiki always huongozwa na hisia. So anapokuwa na mtu maarufu ambaye ni ndoto yake kuwa naye karibu, basi anafanya lolote. Anachopaswa ni kujitambua kuwa wewe ni mume wa mtu, otherwise watakuja mashabiki wengine kufanya zaidi ya hivyo. Kuna mtu hapa amekuja kuweka ujumbe wake huo. Otherwise watakuja mashabiki wengine kufanya zaidi ya hivyo. Usipojitambua nafasi yako wewe kama msanii, matokeo yake ndiyo haya. Haya, kwa mtu soko bwana, hapo ni kazini, wivu apeleke nyumbani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Nandy akibambiwa yeye sawa, ila Billnass akibambia kidogo tu imeshakuwa nongwa. Haya, mwingine amesema kwamba kiukweli cha peke yake ni kaburi tu, atulie. Tukio hilo ni dogo sana. Yani hilo ni tukio dogo mno, anakasirika nini jamani? Wanaume hajawajua vizuri bado eh. Dada hapo kabambia, siku akianza kuondoka na mashabiki si utazimia kabisa. Ebu bwana, acha kujipa pressure ukiwa kwenye ndoa, vitu kama hivyo ni kawaida sana. Yani kama tukio hilo lililotokea hapo ni cha mtoto kabisa. So hao ni mashabiki wamekuja kutoa ushauri wao. Ukiwa kama mdau na wewe pia una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.